Lakini zaidi pia tumesema jamii zenye kipato cha chini lazima na zenyewe zinufaike. Hapa nilikuwa napiga mahesabu ya kawaida. Nilikuwa napiga mahesabu hapa ya kawaida kwa Mtanzania wa kawaida kwamba mtu akinywa bia kwa siku moja, bia shilingi 2000 moja tu kila siku, kwa mwezi atakuwa amekunywa bia za 60,000, na kwa mwaka atakuwa amekunywa bia za 720,000. Huyu ni mtu mmoja tu ambaye sio rahisi hata kidogo kumkuta akiishia bia moja. Na kwa mantikio watu wengi pia ambao wamekwisha jua unywaji wa bia na gharama zake, wengi pia hawana bima. Lakini ukiangalia inawezekana bima yake kwa mwaka mzima pengine isiweze kufika hiyo 720,000. Na kwa mantikio kumbe kama anaweza kuskip tu bia kwa siku moja, kwa siku mbili, siku tatu, kumbe anaweza kujikuta ameweka bima ya maisha yake kwa ujumla wake. Kwa hiyo kumbe ili tuweze kuelimisha tuanzie kwenye mabaa pia, kwamba unapokunywa bia ujue kwamba unahatarisha moyo wako, unaweza ukasimama. Sasa utakapokwenda hospitali huna bima, maana yake utashindwa kupata matibabu timamu. Na Profesa Janabi ametuambia kwamba kwa muda wa saa moja ni vizuri kunywa bia moja, ambayo sio utamaduni wa Mtanzania. Maana yake Profesa Janabi ameanzisha drip irrigation katika bia, kunywa bia. Unakunywa kwa irrigation, una drop, unakunywa kwa saa moja, kwa bia moja. Kwa hiyo tunapoelimisha pia watu kuhusu bima, tutumie pia mifano rahisi ambayo mtu anaweza kuipata na akafeel the sense na akajiunga pia na bima. Lakini pia nimepiga mahesabu kwamba kwa mtu anayekunywa soda kwa siku moja akanywa soda moja tu ya shilingi 1000, kwa siku 30 atakunywa soda 30 na atakuwa ametumia 30,000. Na kwa mwaka mmoja atakuwa ametumia 360,000. Na inawezekana 360,000 pengine ikamtosha kuwa na kifurushi fulani cha bima ambayo itamuokoa katika maisha yake. Lakini kumbe ukimwambia soda hii inaweza kuwa na manufaa ama sio manufaa gani kwenye mwili wako, na utakapoonekana umeugua kwa sababu ya unywaji labda wa soda, utahitaji pia kutibiwa kwa bima. Sasa kama una bima ambayo imesababishwa pia athari za afya zimesababishwa na ulaji wako ama unywaji wako, maana yake itabidi huyu mtu afe na mwisho wa siku atakuwa amekosa hitaji lake la msingi. Kwa hiyo kwa wale waelimishaji kuhusu bima, tutumie mifano ya kawaida ambayo mtu anaishi nayo, kwamba sio kwamba huna hela, sio kwamba huna kipato, lakini kipato unacho, ila tu ni kwamba hujaweka kipaumbele katika masuala ya bima ambayo yana manufaa makubwa sana. Na kwa mantikio niendelee pia kuasa kwamba hata sisi ambao ni wadau wa bima, very likely pia hata sisi hatuna bima. Na kwa mantikio pia tunapotoa elimu, inawezekana mtu akakudukua kwamba wewe mwenyewe huna bima. Na kwa mantikio kama mnaelimisha kuhusu bima, inawezekana mnadanganya. Kwa sisi wenyewe tujitahidi kuwa wawazi kama tuna bima zetu katika kila concept, katika kila aina, ili angalau tuwaoneshe pia Watanzania wenzetu kwamba mimi nimeanza na wewe mwenzangu uwe nayo, ili angalau kuweza kuokoa maisha yetu kwa ujumla wake.